Mfanyie mume wako kitu kinachoitwa asihru halal, uchawi wa halali. Unajua kuna uchawi wote ni wa haramu, wamekubaliana wanazuoni, uchawi wote ni wa haramu, lakini kuna uchawi wa halali ambaye we mwanamke unamtengezea mume wako mpaka hawezi tena kuangalia nje, hawezi kuwa na mawazo ya kuoa mke mwingine. Nyinyi wanawake wengi ndo ambao mnawafanya wanaume wengi leo wanafikiria kuoa wake wa pili, wake watatu, wake wa nne, na wengi wao walikuwa hawana sababu, lakini nyinyi ndo ambao mmesababisha kwa namna leo mnavyowafanyia waume zenu. Leo we mwanamke unataka kutoka, unapaka wanja kwenye macho yako hapa, hujui kwamba hii macho hii wanja italeta fitna huku nje. Wewe ukipaka wanja, ukijipodoa, itabidi uvae niqab ambaye ni kamili, hata macho yako vile vile isionekane, kwa sababu hiyo wanja ni mapambo na utakuwa unaeneza maovu katika ardhi hii na utaleta fitna kwa baadhi ya wanaume. Na hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameharamisha. Kwa hivyo wewe yafanye haya unapokuwa huko nyumbani, si unapotoka nje. Unapotoka nje jitahidi kadri ya uwezo. Kuna wengine wanakuambia katika wanawake, nakumbuka tumehudhuria katika baadhi ya vikao, wanasema sasa nyinyi mnataka si wanawake tunukie jasho? Bora unukie jasho kuliko kuandikiwa kwamba umezini na baadhi ya wanaume. Lakini kuna hizi marashi ambayo leo zipo madukani, yanauzwa katika supermarket, madukani, zile roll-on ambao unazipaka kwenye makwapa na haina harufu na haiwezi vile vile kutoa harufu ya jasho. Bora ujipake hiyo ambaye haina harufu kabisa. Leo alhamdulillah, nyinyi wote mmekuja kwenye darsa hapa, hatujasikia harufu ya udi wala harufu ya ubani, kwa sababu ni kwenye darsa. Maana yake mnajua kwamba hapa sio mahali pake. Lakini kwa nini sehemu nyingine mnayafanya hayo? Mwanamke wa pili na makosa ya pili ambao wanawake wengi wanafanya ni mwanamke ambaye ni annamisa walmutanamisa, na mwanamke ambaye ni alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima. Mtume sallam amewalani hawa wanawake aina tatu na wanawake aina sita kwa ujumla. Kwa hii hadithi moja ni wanawake aina sita wamelaaniwa. Kulaaniwa maana yake uko mbali na neema na rehema ya Mungu lau utayafanya haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekulani. Na hii ni katika madhambi makubwa, ni katika kabairi dhunub. Manake ukiyafanya unaandikiwa kwamba umefanya dhambi kubwa na inampeleka mtu ndani ya moto wa Jahannam. Madhambi makubwa kama haya, dhambi ambaye Mtume ameilani au Mwenyezi Mungu ameilani, hiyo ni katika madhambi makubwa. Wa kwanza ni mwanamke annamisa, mwanamke ambaye leo anatinda nyusi, anaitoa hii nyusi ya Mungu hapa, anaitoa hii, anaona Mungu amefanya makosa, hajaweka sawa sawa, anakwenda anachukua makaa anapaka hapa, au anachukua kalamu nyeusi anamkosoa Mungu. Sasa huyu annamisa walmutanamisa, huyu anayefanyiwa na anayemfanyia, wote wawili wamelaaniwa. Ndio unaona we mwanamke siku za harusi unakwenda unamtoa mtu nyusi hapa, upate kujua wewe na yeye nyote wawili mmelaaniwa mbele ya Mungu. Na yule yeyote anayefanya kazi ya saluni, ndio unaona hii kazi ya saluni ya wanawake ni kazi hatari sana. Wewe kazi yako unafanya vitu vya haramu kuwafanyia hao wanawake, wewe vile vile umelaaniwa. Hujakatazwa kufanya kazi ya saluni, lakini katika misingi ya Kiislamu.